Ndani ya Dream Online TV tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini niendelee kukuambia kwamba tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online TV, ambapo tunaendelea kukujuza taarifa hizo hizo za kimichezo. Kubwa zaidi ni kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mfaransa Didier Gomes ameibuka na kutamba kuwa walistahili kubeba ubingwa ligi kuu bara kutokana na ubora wa wachezaji waliosajiliwa na timu hiyo katika msimu huu. Kati ya usajili bora uliofanywa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni ule wa Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Clatous Chota Chama, Joash Ochieng Onyango, lakini pia Chris Mugalu ambao wamefanikisha ubingwa wa ligi msimu huu. Simba tayari ni mabingwa wa ligi katika msimu ambao Jumapili hii wanakabidhiwa kombe lao mara baada ya mchezo dhidi ya Namungo FC utakaochezwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, ambapo ni kwa siku ya Jumapili. Akizungumza na Dream Online TV, Gomes alitoa pongezi nyingi kwa wachezaji wake ambao walitimiza majukumu ya uwanjani katika kupambana ili wapate matokeo kwa kuanzia ligi, kombe la shirikisho yaani FA na ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu. Gomes amesema kuwa vijana wake walipambana katika mazingira tofauti wakiwa uwanjani, hivyo wanastahili pongezi pamoja na viongozi na wachezaji waliokuwa wanajitokeza uwanjani kuwasapoti. Aliongeza kuwa anajivunia ubora wa wachezaji wake wote waliojitoa uwanjani kufanikisha kupata matokeo mazuri ambao umewawezesha kubeba ubingwa huo wa ligi huku wakipanga kubeba kombe la FA. Haikuwa kazi rahisi kwetu kuchukua ubingwa wa ligi. Kiukweli tulistahili kubeba ubingwa huu kutokana na kuwa na kikosi bora kinachoundwa na wachezaji wenye ubora zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Siku zote wachezaji ndio wanaipa matokeo mazuri, na ili upate matokeo mazuri lazima uwe na wachezaji bora kama hawa niliokuwa nao katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo sitoacha kumzungumzia Luis Jose Miquissone, Joash Onyango, John Raphael Bocco, lakini pia Chris Mugalu, Larry Bwalya, lakini pia hatuwezi acha kumzungumzia Morrison. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri, lakini hatuwezi kumwacha nyuma Clatous Chota Chama ambaye aliweza kusajiliwa katika klabu hiyo. Hao ni baadhi ya wachezaji au naweza kusema ni wachezaji ambao wameonyesha nguvu kazi kubwa katika kupambania klabu ya Wekundu Msimbazi Simba inatoa ubingwa vipi al mara 4 mfululizo katika msimu huu. Pia ni wapongeze viongozi tuliofanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa pamoja na mashabiki waliokuwa wanajitokeza uwanjani tukisapoti, na tunakwenda kwenye fainali ya FA. Hivyo ni watake wachezaji, viongozi, mashabiki kuungana kwa pamoja kwenda kupata matokeo mazuri ya ushindi yatakayotupa ubingwa katika mchuano au katika fainali ya FA ambapo tunatarajia kucheza tarehe 25 na Young Africa, ambapo tunaweza kusema ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa kiasi, ambapo tunapaswa kuandaa kikosi kimara zaidi katika kuleta matokeo mazuri. Lakini kocha mkuu ambaye ni Mfaransa Didier Gomes anaendelea kusema wao wanatarajia kupata wachezaji bora zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuwasaidia katika msimu ujao wa ligi kimataifa, lakini pia kitaifa, ambapo yapo mengi wameyatazamia katika msimu huo ujao. Lakini kikubwa zaidi alichofurahishwa ni kutokana na hao wachezaji ambao waliweza kusajiliwa katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba na wameifanyia kazi klabu hiyo kila kukicha, sako kwa bako, kwa kila hatua zao zote na juhudi zao zote, ambapo waliweza kufanikisha klabu hiyo kupata matokeo mazuri. Nikikujuza tena kwa mara nyingine ndani ya Dream Online TV, kati ya hao waliosajiliwa ambao walifanya vizuri katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, tunamtazamia Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa kila mara, kila muda akiwa uwanjani, lazima usikie jina lake, lazima usikie kile ambacho kinaendelea kutikisa uwanjani kwa jina lake tu utasikia Luis Jose Miquissone akiwa anaendelea kufanya maajabu. Lakini pia tukimwangalia Larry Bwalya ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameweza kufanya vizuri sana katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kuitafutia nafasi ya magoli, lakini pia wakati mwingine kwenda kufunga kabisa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hatuwezi kumsahau Clatous Chota Chama ambaye aliweza kupata matatizo, lakini baada ya kurejea alionyesha kiwango chake baada ya kuruhusiwa kuingia kucheza baada ya dakika 10, 3, 4 hivi akapachika bao lingine. Hii inaonyesha ni jinsi gani ni mchezaji bora, anaweza kustiki vizuri kama saikolojia yake imewekwa sawa na kutengenezwa vizuri. Hicho ndicho ambacho anakifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hatumwachi nyuma Joash Onyango ambaye pia ni mchezaji ambaye aliweza kusajiliwa katika Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuleta matokeo mazuri katika ligi ambayo wamekwisha kuicheza katika msimu huu. Lakini pia Chris Mugalu ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wamefanya vizuri katika michuano hii ya VPL, lakini pia na FA ambapo inatarajiwa kufanya fainali yake tarehe 25 kule Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo hapo ndo patajulikana ni nani atatoka mshindi katika michuano hiyo ambayo wanatarajia kucheza. Lakini nikukumbushe tu Didier Gomes ameendelea kuwashukuru mashabiki, viongozi na baadhi ya watu ambao wanaifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka au kutengeneza zaidi ushindani katika michuano ambayo wanakwisha kuicheza. Lakini pia hawezi kuacha kuwashukuru wachezaji wake ambao wanajituma kila kukicha, kila panapoamka katika kuleta matokeo mazuri katika klabu hiyo na kuifanya klabu hiyo kujivunia kwa mengi ambayo yanaendelea kufanyika katika kikosi hicho cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naweza kusema wachezaji wa Didier Gomes wana mengi ya kuyafanya, au Gomes ana mengi ya kujivunia na wachezaji wao, kwa sababu kila ambacho anajitahidi kuwafundisha na kuelekeza katika kucheza michezo mbalimbali ndicho ambacho wamekuwa wakikicheza katika timu hiyo na kufanya wapate matokeo mazuri na kutwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu hiyo inaweza kuonesha ni jinsi gani wameweza kufanya hivyo mpaka kuleta matokeo mazuri, na hichi ndicho ambacho klabu hiyo inajivunia katika msimu huu. Lakini pia Didier Gomes anajivunia kutokana na kile ambacho anawaelekeza wachezaji wake na kuisha hao wachezaji wanaendelea kukifanya, na hichi ndicho ambacho kimemfanya hadi rais wa FIFA kutuma salamu za pongezi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara. Hichi ndicho ambacho Didier Gomes alikuwa anakitazamia na kukitarajia, japo amekutana na ushindani mkubwa katika makocha mbalimbali, tukimzungumzia Nasri Nabi kutoka Yanga ambaye ni mshindani wake mkubwa katika msimu huu, ambaye wamekuwa wakivutana vutana katika kupanga kikosi ambacho ni salama. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Didier Gomes sijui atakuwa kwenye hali gani siku ya kesho pale ambapo wanakabidhiwa lile kombe rasmi, ambapo wataweza kuonesha furaha zao na mbwembwe zao. Lakini ni mtazamio wake mwingine baada ya kupokea hilo, ni nini atafanya siku tarehe 25 kwa ajili ya kuchuana na Young Africa ambao ni wapinzani wao katika mechi mbalimbali ambazo wanakwisha kuzicheza katika vilabu mbalimbali. Lakini pia anapaswa kuandaa wachezaji wake katika michuano au katika fainali ya kombe la shirikisho. Niendelee tu kukuambia hii ni Dream Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Didier Gomes ana mengi ya kujivunia. Wewe una lipi la kumjuza au la kumshauri katika kupanga kikosi kwa ajili ya michuano katika fainali ya FA ambayo inatarajiwa kucheza tarehe 25? Tuandikie maoni yako hapo, tutasoma muda wote wakati wote ndani ya Dream Online TV. Lakini nikukumbushe tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Dream Online TV. Huko ukitufollow na kutuandikia maoni pia tunaweza kutazamia kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana, endelea kutufuatilia ndani ya Dream Online TV. Lakini kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Dream Online TV.